Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Leo kikosi cha mabingwa mara 29 wa ligi kuu soka Tanzania bara Dar es Salaam Young Africans kinatarajiwa kuondoka nchini kuelekea pale nchini Rwanda kwa ajili ya kucheza mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Merrikh kwenye uwanja wa Pele pale Kigali, Rwanda. Sasa kwenye taarifa ambayo aliitoa siku ya jana ni kwamba nahodha wa timu hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto hatakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitasafiri kwenda pale nchini Rwanda. Watu wakawa wanajiuliza sababu ni nini wakati Mwamnyeto hajaumia na ametoka kwenye majukumu ya timu ya taifa juzi kati, tunaonekana pia kwenye mazoezi. Lakini ukweli ni kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto amepata matatizo ya kifamilia. Kocha mkuu wa timu ya Yanga Miguel Gamondi amempa ruhusa Bakari Nondo Mwamnyeto aweze kwenda kumaliza matatizo yake ya kifamilia, kisha atajiunga na timu pale itakaporejea kutokea nchini Rwanda. Lakini pia kuna nyota wengine walikuwa ambao bado hawajarejea kwenye kikosi hicho. Hapa namzungumzia Stephane AZIZ KI pamoja na Djigui Diarra, goalkeeper wa timu ya taifa ya Mali, lakini pia kwa klabu ya Yanga. Djigui Diarra yeye atajiunga na kikosi pale pale Rwanda akitokea kwao Mali. Lakini pia kwa upande wa Stephane AZIZ KI ambapo alikuwa nchini Morocco ambapo kulikuwa na tetemeko, yeye atajiunga na kikosi cha Yanga pia siku ya kesho akitokea nchini Ufaransa, ambapo baada ya tetemeko kutokea kikosi cha Burkina Faso ambacho kilikuwa pale kwenye mji wa Marrakesh kwenye kucheza mchezo wa kuwania kufuzu michuano ya Afrika AFCON hakikupata madhara yoyote. Kwa hiyo akachukua uamuzi wa kuwahamisha wachezaji kuwapeleka Ufaransa, then kutokea pale wachezaji ndio wakawa wanatawanyika kwenda kwenye vilabu vyao. Kwa hiyo kwa Stephane AZIZ KI atajiunga na timu ya Yanga siku ya kesho, pia na Djigui Diarra atajiunga na kikosi cha Yanga siku ya kesho akitokea nchini Mali. Lakini kwa Bakari Nondo Mwamnyeto taarifa ndio hizo kwamba hatakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitacheza dhidi ya Al Merrikh kutokana na matatizo ya kifamilia, ambapo amekwenda pale Tanga kwa ajili ya kusuluhisha matatizo hayo, then akimaliza atajiunga na kikosi kwa ajili ya mchezo wa pili ambao unatarajiwa kucheza Jumapili ijayo. Lakini siku ya Jumanne pia watakuwa na mchezo wa ligi ambapo watacheza na Namungo FC kwenye uwanja wa Azam Complex. Kwa stori zaidi usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa kwanza kuzipata habari zote za kimichezo kila saa, kila dakika.